Kawaida na mimi Jafar bin Abdurrahmani, kawaida yangu kuletea vitu bila siri hadharani na kuja kueleza sasa dalili za watu waliosibiwa na mashaitani ya kijini, iwe mahaba, iwe jini ya Ummu Subian, iwe makata wa makatani, wa mikonge, wa stiriwaya na majina mengi waliojipa wenyewe, lakini ni shaitani, shetani tu, hata wakileta mbwembwe. Karibu sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala habibillahi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Faya ikhwatul a'izza wa khurrasatul aqida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, basi karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu hapa hapa Mtoro TV, tukionyesha dalili za mbalimbali za maradhi. Tuliwahi kueleza dalili za mtu mwenye ngiri, fuatilia nyuma utakuja kuona, na wagonjwa wengi wapo wanasibiwa lakini hawajui, maskini ya Mungu, wanalalamika nguvu hawana, kumbe ni ngiri. Fuatilia kwenye vipindi vya nyuma, tumeeleza dalili za ngiri za mtu mwenye chango. Lakini pia tumeeleza dalili za mtu aliyesibiwa na uchawi hivi karibuni, sio muda mrefu sana. Na leo tulikuwa tumeahidi siku hiyo kwamba tutakuja kueleza pia dalili za mtu aliyesibiwa na mashaitani. Shaitani ndugu zangu, ni sifa. Ukisikia shetani ni sifa. Mzee wangu mmoja alikuwa ananiambia usiseme shaitani. Unajua wazee wa zamani elimu zao na siku hizi tofauti. Unajua sasa hivi elimu imekuwa hadharani. Yule mzee wangu alikuwa ananiambia usiseme shaitani, sema shetani. Nilimuuliza kwa nini? Anasema vijana wengi siku hizi elimu yenu ndogo. Eti mnasema a'udhu billah, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mnakosea. Semeni mtukuzeni Allah, mukhafifisheni shetani. Semeni a'udhu billahi minash shaitani rajim, minash shaitani rajim. Yaani usiseme shaitani. Ukisema shaitani unamtukuza shetani, alafu a'udhu billahi unamkhafifisha Allah. Lakini ilmu ya mzee wangu huyo ya kizamani hiyo, anasema tuseme a'udhu billahi, tusiseme a'udhu billahi, tuseme a'udhu billahi. Allah tumtukuze, alafu shetani tumpotezee shetani rajim. Shetani ni nini? Shetani ndugu zangu ni sifa. Shetani ni sifa ambayo inampata kila muovu, akiwa mwanadamu, akiwa ni jini. Mwanadamu akiwa mwema anapata utukufu, anapanda daraja mpaka anakuwa walii. Lakini binadamu akiwa muovu, akipituka kwenye uovu wake, anaitwa shetani. Halikadhalika jini akiwa mwema anafanya dhikri, anafanya tasbih, anasali. Jini hapandi katika vichwa vya watu, afanyi vurugu, hajitegeshi njiani kuwapuliza watoto wa watu upepo mbaya ukawadhuru. Huyu anaitwa anapanda daraja mpaka anakuwa walii. Kuna majini mawalii wa Allah. Sana tu. Lakini jini pia vile vile akiwa muasi, mkorofi, mtata, mfanya maovu, amekithiri kwenye ubaya, anaitwa sheitan. Kwa hivyo akiwa binadamu, akiwa muovu anakuwa shetani, hali kadhalika jini anakuwa shetani. Kwa hivyo shetani ni sifa, sheitan ni sifa, sio lazima awe jini, hata binadamu anakuwa shetani kwa maovu alionayo. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Qur'ani akitahadharisha juu ya shetani na kijini, kwa sababu huyu haonekani kwa macho. Na haya ndio mimi Jafar bin Abdurrahman nadili nayo na wenzangu ambao watu waaminifu. Waganga waaminifu tunadili na mambo haya yasiyoonekana. Kuna vitu vinaonekana mahospitali, nenda kapambane. Lakini vile ambavyo havionekani sisi tunadili navyo, kwa sababu kuna vitu havionekani kwa macho. Wewe mchawi ushai kumuona? Jini ushai kumuona? Anavyoingia kwenye mwili wako mpaka unaanza Unapiga makelele mtaa mzima, umestukia tu, hujui kaingia ingia vipi. Sisi hivi ndio tunadili navyo. Vibaka polisi wapo, matapeli polisi wapo, wauaji polisi wapo, lakini hao wanaonekana mahakama zipo. Sisi tunadili na vitu visivyoonekana. Uchawi unavyokuingia hujui, na namna ya kuutoa unatolewa katika namna vile vile ambayo wewe hutojua. Utashtukia tu kile ukitumia dawa, utumia mti mkuu uliochanganywa na mlama, habari kubwa hiyo, kidogo kidogo inaisha. Sasa utajuaje kama una sheitani? Mwenyezi Mungu kwanza anasema kwenye Qur'an, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Sheitani ni adui yenu nyie, mfanyeni pia kuwa adui. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Lengo la sheitani kuwatia watu misukosuko ya maradhi. Lengo la sheitani kuwatia watu wa misukosuko ya riziki. Lengo la sheitani kuwatia watu misukosuko ya ilmu. Watu mtoto maskini karibu anafanya mtihani ndio kichwa kinauma, mara haelewi wala mara haoni pepa yake. Yani mavurugu yote anafanya sheitani, lengo lake siku ya kiyama akusanye kundi la watu kuingia nalo moto. Si unajua ukisibiwa na jamu unaweza ukahangaika vibaya. Kuna wengine wanahangaika vizuri, wanatafuta njia, wanasubira, wanatafuta njia za halali kujitibu, lakini kuna wengine wanahangaika vibaya. Sasa ukihangaika vibaya, tafsiri yake ni kwamba utakwenda kufanya vitu vibaya vya kishirikina, hatimaye unakwenda kuingia katika njia ya sheitani. Siku ya kiyama unaingia motoni kupitia mgongo wake. Kwa hivyo shetani ni adui yetu. Mungu ndio amesema hivyo, inna shaitana lakum, shetani, hakika ya sheitani kwenu ninyi, aduun ni adui, fattakhidhuhu aduwa, nanyi pia mfanyeni kuwa adui. Mfanye kuwa adui sheitani, utafaulu. Mshike Allah, utafanikiwa. Waman yakfuru bitaghut wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa la infisama laha. Subhana almaliki alquddus. Ukimshika Allah una raha wewe. Ukimshika Mwenyezi Mungu wewe una amani. Ukimshika Allah wewe umefaulu wewe. Wangapi wanamshika Mola wao? Ukisibiwa kidogo tu unakimbia kwa mganga mzee uliza, pu chiga mbile chiga mbile chiga mbile, ukapigiwa ramli. Unatiwa fitina, unatiwa farka. Qur'ani ipo, miti ipo, hii hapa miti ipo na inafanya kazi kwa idhini ya Allah. Naam. Haya, ngoja tuendelee. Utajijuaje kama una sheitani? Dalili ya kwanza kabisa, kuumwa na kizunguzungu. Kizunguzungu kilichokithiri, wewe ni sheitani. Mara kwa mara kinakujia kizunguzungu, uelewi, unatumia dawa na hivi na hivi, kizunguzungu wakiishi leo kipo, kingine kinakujia mpaka usingizini, jua wewe una shetani. Lakini pia tumbo kuuma sana, hasa chini ya kitovu, una mdudu. Kuna majini wanaishi katika viungo vya watu, hasa katika matumbo ya wakina mama. Kuna mashetani wengi sana. Mwingine anamiliki mashetani mpaka 50, 100 yako tumboni, mashetani 100. Unajua majini wanaweza kujipunguza hivi wakawa mdogo dogo, akapita kwenye damu yako namna hii, akaja tumboni, akaishi huko, anaishi huko huko na watoto wake wanazaa, wanaishi huko kwenye tumbo lako. Wewe unatema matonge ya ugali na samaki huko kaanga, kumbe yanadondoka, kuna wenzio huko huko ndani. Mwenyezi Mungu sehemu hii ametutihani sana wallahi. Laiti angetupa nguvu wasiwezi kutuingia katika miili yetu hawa, tungewadhibiti vizuri. Lakini inshallah yote kwa yote Mungu ametupa njia na sisi ndio mabosi katika ardhi hii. Allah amesema inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Mungu amemjalia katika ardhi boss. Bosi ni mwanadamu. Asikutishe shetani wewe, asikutishe kibwengo, asikutishe mchawi. Binadamu ndio khalifa, ndio mtawala wa majini yote na kila kilichomo ardhini na mbinguni, ndio mtawala. Na kama unabisha muulize mke wako, akipanishaga anasema gani? Tumetumwa. Si tumetumwa sisi, tumekuja hapa ili tumtie msukosuko huyu. Sasa kwa nini utumwa? Wanatumwa tumwa tu kwa sababu mabosi wanadamu. Majini wangekuwa mabosi wasingekubali kutumwa tumwa ovyo. Na nyie majini kuweni na akili, muogopeni Allah, msikubali kutumwa tumwa ovyo ovyo. Tumwa tumwa vipi?
Unamsumbua mwanadamu kwa sababu ya kumridhisha binadamu ambaye hana pepo hana moto. Kiyama itakuwaje ndugu yangu jini? Itakuwaje akhira? Na Mungu anasema wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah. Shetani, we jini, muogope Allah. Mungu anasema iogope siku ambayo tutarejeshwa kwake. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Na kisa kila nafsi ya jini, kila nafsi ya binadamu ikaonyeshwe, ikalipwe ulichokichuma katika ardhi. Sasa leo jini umechuma maovu, unamtikisa mtoto wa watu shuleni, unamuharibia mtu kazini, unamuangusha barabarani, baya zaidi mpaka nguo zinamtoka, unamdhalilisha mtoto wa kike. Ewe jini, muogope Allah. Tunaambiana haya kwa sababu ya kutafuta radhi za Mungu. Wewe utakufa na mimi pia nitakufa, hakuna anayebaki katika hii ardhi, sote ni maiti watarajiwa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. Kullu man alaiha fan, kila kilichopo hapo kitatoweka, atabaki Allah, dhati yake Allah jalla jalalu. Jini, mwogope Allah, rudi kwa Mwenyezi Mungu, fanya tauba, wasamehe wanadamu ambao umewasumbua muda mrefu. Tia nia, tia adhma, rudi kwa Mola wako, achana na vurugu hizo, hazikusaidii, zitakuangamiza akhira. Naam, hata ukimsumbua akifa, nawe ni maiti mtarajiwa, utakwenda kujibu nini mbele yake Allah? Kwa hivyo kichwa kuuma, tumbo kuuma chini ya kitovu sana mara kwa mara ni dalili ya kuwa una shetani. Dalili ya tatu, kichwa kuuma kwa upande, uma upande huu au upande huu au katikati ya utosi, wewe una shetani. Kushtuka moyo unakwenda mbio, manake wewe una jini. Kuna watu wanastuka bila sababu, yani inamjia tu hiyo hali, anastuka namna hii mpaka anashangaa nini kilichomstua. Ni dalili kwamba una shaitani. Lazima utambue hili. Ukijijua namna hii, manake utatafuta namna ya kujigomboa katika hali hiyo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Lakini dalili ya tano, mwili kushika moto. Kuna mtu mwili wake unashika moto mpaka wa karibu yake ukimgusa namna hii anaunguza, joto kali, na ukipima huna malaria, huna chochote, huna typhoid, huna UTI, lakini unapanda joto kweli kweli. Ni dalili ya kuwa umevagawa na shetani. Dalili ya sita, tumbo kuuma sana, hasa kipindi cha hedhi kwa wakina mama. Kuna ile hali ya kuumwa tumbo ya kawaida kipindi cha hedhi, iko ya kawaida kabisa, ama dalili tu ya kike kwamba unapewa taarifa kwamba hivi karibuni unaingia mzigoni, lakini wewe unaumwa kweli kweli, dalili kuna mdudu anakorofisha, anaminya, anapasua mayai. Mwenyezi Mungu aturehemu inshallah, na warehemu wake zetu wenye hali kama hizo. Lakini pia dalili ya saba, maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kuna baadhi ya wakina mama hawasikii kabisa msisimko wa Coca-Cola, wanaumia sana, anajuta siku mme wake akimuhitaji. Ni dhiki akiambiwa na mme wake I love you, akihisi mme wake anamtamani, basi tayari ni tafrani kwake. Una sheitani anakuchezea. Mwenyezi Mungu akunusuru. Lakini pia dalili ya saba itakuwa ni ya nane, ni kulia bila sababu. Kuna watu wanajua na steam ya kulia tu. Anaweza akakaa hivi akajisikia kulia, inakuja steam kabisa, inakuja mwisho wake unalia kweli kweli, kama kuna kitu umeudhiwa, inakujia tu steam, dalili kwamba wewe una sheitani. Dalili ya nane, mwili mzima, mwili kuwa mzito kama vile umebeba kitu, au kupata hasira za mara kwa mara bila sababu, kisirani cha ajabu, wewe una sheitani. Dalili ya 10, kutembewa na vitu mwilini ni dalili ya uchawi, vinakutembea katika mwili. Dalili ya 11 ni dalili ya majini. Dalili ya 11, kutamani kuachwa au kuacha, ndoa zinavunjika bila sababu, wewe una sheitani. Sheitani ndio anaingia kwenye moyo, katumwa na mchawi wake huko aharibu mioyo yenu, mapenzi yafe. Leo kuna watu wanaolewa naachwa, anaolewa naachwa, au wanaoa naacha, yani mpaka imekuwa hila, kazi yake ndio hiyo. Acha acha, jina lake maarufu acha acha. Yani akioa hana miezi 6 kaacha au kaachwa, mpaka mwenyewe anaona haya kuolewa tena. Subhanallah, ni jini. Mungu amesema kwenye Qur'ani, wayataallamuna ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, wamejifunza elimu ambayo hawa wanakwenda kuharibu ndoa za watu, watu wakafarakana. Majini ya kichawi hayo. Haya, lakini pia dalili ya 12, kuwa na Na kauli chafu. Kuna watu wa maneno machafu, yani ukisikia maneno mazuri kwake basi siku hiyo ujue utakula nyama kwenu, au kuna sehemu utapitia utapata hela. Yani kauli mbovu mbovu ndio maisha yake, huyu ana shetani. Dalili ya 13, maumivu chini ya uti wa mgongo nyuma hapa, na ukahisi kama una mzigo mgongoni, wewe una shetani. Dalili ya 14, moyo kuuma kama vile umefinywa namna hii, unajisikia moyo unauma. Kuna baadhi ya watu wana hali hizo, moyo tu unauma wenyewe, na ushapima vipimo vya mioyo huna athari yoyote, lakini huwa inakujia moyo unakubana namna hii, ni sheitani. Dalili ya 15, kuota unafanya jimai mke au mume, jini mahaba huyo ashiku. Dawa zake zipo na ziko tayari inshallah, kwa rehema zake Mungu, ukiwa tayari tuwasiliane ipate kumfukuza uzuri wa jini ashiku. Mkorofi anafunga riziki, anaharibu mambo, mambo yanakuwa magumu, lakini kumuondosha kwake ni rahisi sana, wala hakuhitaji gharama kubwa, kwa idhini yake Mungu inshallah. Lakini dalili ya 16, kuota unazaa au unanyonyesha, ni jini ashku huyo uko naye. Dalili ya 17, ukiota jimai tu mimba zinaharibika, wewe una jini, una sheitani. Mtu akiota usiku anaingiliwa tu, mjamzito maskini ya Mungu, lakini siku inamjia ndoto kwamba yuko na mume wake wanajiandaa na hivi na romance hivi. Akiota anaingiliwa ama hajaingiliwa, ana kesho mimba imetoka. Au mwingine hana hata mimba, akiota hivi usiku anafanya hivi, asubuhi ndio hedhi, damu ya hedhi inatoka. Una sheitani. Hiyo dalili ya ushaitani, na Mwenyezi Mungu akunusuru inshallah. Lakini pia kuota unazaa ama unanyonyesha, dalili ya jini mahaba. Lakini pia dalili ya 18, kuota jinamizi. Kuna ule mzigo unakupata namna hii, unakukandamiza. Mzigo huo, jinamizi huyo anasumbua sana. Na wewe acha kulala baada ya asri, usipende kulala mida hiyo, utamfuga jini huyu, atakuwa anakulalia muda wote akijisikia. Mjini huyu mara nyingi anakuja wenye kupenda kulala baada ya saa 10. Ndio maana Mtume sallam amezuia kulala mida hiyo, baada ya asri usilale. Na Mtume kasema mwenye kulala baada ya asri akipata, akipungukiwa na maarifa asitafute mchawi. Au kama qala Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Lakini wanachuoni wametuambia mwenye kulala, kwa hadithi hii ya Mtume, mwenye kulala mfululizo siku 40 baada ya salati al-asri, ukiwa na mfumo wako ndio kulala muda huo, unakuwa mwenda wazimu kabisa. Kama unabisha jaribu. Nimekuta kipengelecho kwa mwanachuoni mkubwa kweli kweli, ameeleza mwenye kulala baada ya sala alasiri anapungukiwa maarifa, baadaye ukifuliza siku 40 unakuwa mwenda wazimu, unakuwa mwehu. Dalili ya 18 hiyo, jinamizi usingizini na kupatwa na usingizi mkali. Kuna watu wanalala shekhe, sijapata kuona, yaani kidogo namna kalala. Unaweza kujikuta unaongea peke yako, haki ya Mungu, yeye kalala, unamsimulia tu habari, yeye kalala, na akigusa kitanda analala huyo, yani mpaka alfajiri inampita, anaamka hivi mpaka usingizi, yani akikaa kitandani hivi kidogo, akijilaza hivi imo. Wewe una shetani, sio bure. Unafikiri utatafuta lini maisha kama kila saa ni kulalalala tu wewe? Dalili ya 18. 19, kuota unapaa ni jini ashki, una jini wewe. Lakini dalili ya 20, kusimamiwa na mtu lakini ukigeuka hayuko. Kuna watu wanahisi hivyo, kama kuna kivuli nyuma yake, akitembea kama kuna mtu nyuma, au ukikaa hivi kama kuna mtu kakusimamia upande wa fulani hivi, upande wa kulia au wa kushoto, ujue wewe una sheitani. Ukiwa unaota unahisi kuna mtu anakusimamia ama kivuli chake, huyo ni sheitani uko naye. Dalili ya 21, magomvi ya mara kwa mara hasa kwenye ndoa, nyinyi mna shetani. Dalili ya 22, kupoteza vitu kama vile pesa, mikufu ya dhahabu au kufichiwa, una shetani wewe. Dalili ya 23, kuchanganyikiwa ndani ya swala. Kuna watu wakisali wanachanganyikiwa kabisa, haelewi hii rakaa ya mbili au ya tatu au ya nne hii. Basi mwisho anabahatisha, maskini Mungu, itakuwa nishamaliza hapa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Lakini kweli ni kweli unachanganyikiwa kabisa kama uko rakaa ya ngapi, au umesoma alhamdu ama hukusoma. Ipo hiyo, ni shetani. Lakini dalili nyingine inayoambatana na hii, hata wale wenye kusoma, wenye kushindwa kusoma Qur'ani wakati wa swala, wale wana mashetani. Yani akiingia kwenye sala ndio aweze alhamdu Akitoka nje ya swala, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, hana wasiwasi. Lakini kwenye swala we akipata wala dhalin, shughuli sio ndogo. Una shaitani, utibiwe wewe, mti mkuu huu hapa, shida yako nini? Shaitani huyo. Lakini dalili ya 24, kutopenda kujipamba kwa ajili ya mme wako. Lakini pia dalili hiyo hiyo inaambatana na dalili ya mtu anayependa kujipamba sana. Kweli Uislamu nadhifu, lakini kuna watu wasafi wa kupitiliza. Huyu mgonjwa na shetani huyu. Yani huyu ukiosha nyumba anakuja kurudia kupiga deki. Ukimfulia nguo wewe mwanamke wewe anakuja kurudia kufua mwenyewe. Yani muda wote yeye ni msafi kupita maelezo. Huyu ana jini anaitwa ashiku, jini mahaba, pia anafanya mambo kama haya. Lakini pia pamoja na hayo, dalili ya 25, kumchukia mume au mke bila sababu za msingi. Dalili ya 26, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Kuna wanaume wanaota hivi mpaka wengine wamekuwa wagonjwa kabisa wa kupenda ile tendo. Asili yake walikuwa wanaota wanaingiliwa kinyume cha maumbile. Kwa hivyo ukiwa unaota unaingiliwa kinyume cha maumbile, tafsiri yake wewe una jini, una sheitani, wewe anakuchezea. Na hii imetokea athari. Hata juzi nilikuwa na mgonjwa mmoja hapa, aliwahi kunitembelea. Kijana anasema yeye alianza kuota toka yuko kijana mdogo, darasa la 5 la 6, anaota anaingiliwa usingizini. Ameota hii ndoto mpaka akajikuta anapenda hilo tendo. Anakuambia mpaka leo yuko gereji, lakini anatamani wanaume wenzie. Subhanallah. Nikawa namuonea huruma kweli kweli kijana huyu. Kijana mzuri maskini ya Mungu, lakini anakuambia mimi natamani wanaume wenzangu tu. Lakini tumempa dawa mashallah, kwa rehema zake Mungu. Ananiambia mpaka wiki iliyopita kabla sijaenda kwenye harusi ya binti yangu mashallah Haitham binti Jaafar, kabla sijaenda kwenye harusi aliniambia kwamba ameanza kuona naye kutamani wanawake. Yeye alikuwa atamani wanawake, ila anatamani wanaume wenzie wamuende yeye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dalili ya mwisho sasa ni kuhisi dalili ya mwisho ni kuwa una maringo kupita kiasi. Kuna watu wanaringa mno, maringo ya kupitiliza yale. Maanake wewe una sheitani, yani unaringa kweli kweli, huna cha kuringia maskini, macho kumchuzi mkono kubwa hapa, choka mbaya pangu pakavu tia mchuzi. Haya, unaringia nini? Wewe una sheitani, wachumba wakija utaki. Wakija ukifanya kutafutiwa kazi siku mbili, moto mazingira yenyewe sio mazuri, unaacha. Hii ni maringo ya ajabu yale, kujifanya fanya fulani hivi. We mgonjwa, una sheitani. Kwa hivyo yote kwa yote ni kueleze tu ndugu yangu mtazamaji, tumeyaleta haya ili watu waende kujitibu katika namna zenye kufaa. Ukipata daktari wa kisunna mwaminifu, msoma ruqya mzuri, anafundisha watu wasome Qur'ani, anafundisha watu wamtii Allah, na mwenyewe yumo kwenye mstari wa sala tano. Huwezi kwenda kutibiwa na mtu ambaye hasali, kusali tu hataki. Mnategemea kuna nini mnakwenda kukipata hapa? Huwezi kwenda kutibiwa kwa mtu mganga ambaye anatangaza yeye mtu wa ruqya mshirikina, unakuta ndani kuna matambaa mekundu kavaa. Ruqya gani hiyo? Lakini huwezi kwenda kutibiwa na mtu ambaye yeye mwenyewe daktari ndio anakutongoza nataka mkazini. Haki ya Mungu utapauka, utahangaika sana. Kwa hivyo inshallah, cha msingi kulinda uaminifu, kumwogopa Allah. Nawe pia mgonjwa jinyenyekeze kwa Mwenyezi Mungu, nawe pia mgonjwa ujipendekeze kwa Allah. Nitakuja kuzungumza maudhui hii inaitwa faraja kwa wagonjwa. Nitakuja kuizungumza kipindi kijacho, faraja kwa wagonjwa. Kuna vitu tutaelekezana, kwa nini wewe huponi, unahangaika, mapesa yanaisha lakini huponi, kwa nini? Nitakuja kueleza insha Allah. Ziko sababu kama 4 hivi, nitakuja kuzielezea wala kwa dakika 15 hivi inshallah, ili upate kujua namna gani ya kuendea tiba yako ili upate kuwa sawa sawa. Nikusihi mtazamaji wangu usiache kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia endelea kutumia mti mkuu. Una ndugu yako anaumwa, yuko sehemu mbalimbali, basi usijaribu, njoo tumia mti mkuu inshallah. Kuna mafuta yake, lakini pia kuna gome lake. Habari zake ni nzito. Namba zangu za simu ziko zinapita, lakini pia insha Allah WhatsApp napatikana, Facebook niko, Instagram niko, lakini YouTube nami pia nina chaneli yangu, acha na Mtoro TV, chaneli maarufu hii yangu pia ninayo, ndio Jafari si Mchawi Online TV. Karibu sana, tupate pia na maarifa, tusaidiane kwa ajili yake Allah.